Tunataka hiyo kitu ifanyike.
Mwandishi wa habari wa gazeti la The People Daily katika kaunti ya Homa Bay, Habil Onyango, anauguza majeraha mabaya baada ya kutekwa nyara na kupigwa na watu ambao wanasema anawafahamu. Akizungumza na waandishi wa habari katika mji wa Homa Bay baada ya kuachiliwa na wahalifu hao na baadaye kutafuta matibabu, Habil anasema masaibu yake yametokana na kuchapisha taarifa ambayo inahusisha mfanyikazi mmoja katika kaunti ya Homa Bay anayechukua hongo na kuajiri watu kinyume na sheria. Chama cha wanahabari kaunti ya Homa Bay kimezitaka asisi za usalama kuchukua hatua na kuwalinda wanahabari.
They are being given fake letters from the county departments, Public Service Board, from the county secretary. So it was published in the People Daily on Friday. So not knowing there was a victim, not a victim, but somehow someone was mentioned who was involved in this case was around. So they ordered me to make an apology immediately, to write a story apologizing that the lady was not involved in such a case. But I told them that such a story cannot run immediately. It was breaking news.
We really want to appeal to the security agencies to ensure that these known goons are arrested, prosecuted, and also let's ensure that the lives of journalists in Homa Bay are really protected. The Constitution of the Republic of Kenya is very clear on the responsibilities and the role of the media, and we will not be cowed.
It was just by good luck that Habil survived. It would have been a different case today. Again, we want to ask Her Excellency the Governor to rein on this terror. One Beatrice Akugo is somebody known to us, and we want to demand that if he can hire goons to attack one Habil Onyango, then an action must be taken against her by Her Excellency the Governor.
Visa vya matatizo ya afya.